Mimi ni chairman ya Skyline Sacco na nimeshakuwa chairman kwa miaka 31 sasa. Hii Sacco ilianzwa 1989 na tukaita Baringo Farmers Sacco. Wakati tulifikiria kuanza Baringo Farmers Sacco, watu wengi hawakujua tunaelekea wapi. Na kwanza matajiri walikuwa wanasema mnataka kufanya kitu gani? Wakatuambia sisi tunaenda AFC ama tunaenda banks hiyo zingine, lakini wale watu wengine walikuwa hawawezi kwenda kwa benki. Kwa hivyo tukasikia kuna watu huko Central Province ambao wameshaanza kitu naitwa Sacco na Kisii na Mumias huko Kakamega. Tukasema sisi tutaanza tu, hata tukiwa ni wachache, tutaanza na kwenda kutembea kwa sacco hizo kusema kitu gani inafanywa ili watu wapate loan na kuendelea mbele bila kwenda bank.
Skyline Sacco head office is in Eldama Ravine. The head office is situated opposite Kobe Petrol Station as you enter Eldama Ravine town. I am the CEO for Skyline Sacco, and I've worked the journey with the Sacco. I was employed as a clerk in the year 2003, 1st of February. And later on, I was promoted to be an accountant and being also an assistant manager. And over time, I was given as acting CEO until the year 2012, when I was confirmed to be the CEO for Skyline Sacco. This society is guided by a mission. It's guided by a mission. And this mission is to mobilize funds, because this is a SACCO. So it has a mission which says to mobilize funds and to offer affordable, sustainable services through professional management to all the members. Again, we have a vision as a SACCO. And our vision is to have one-stop financial institution that provides services to the members. Our motto is passion for excellence. And as a SACCO, we've been so passionate in this work and the service to the humanity. And that is why you are seeing consistent growth in Skyline Sacco. From the year 1989, when the SACCO was registered as savings and credit, it has been dealing with the farmers on the services of savings and credit from then until the year 2004, when the SACCO moved from Sabatia Farmers Cooperative, where their offices were, to Eldama Ravine town. We came up with front office services in Eldama Ravine town from then. That was the year 2004. And the branch was called Eldama Ravine. By then, it was also the head office. We worked with Eldama Ravine branch for several years. And until the year 2011, we were serving our customers from Mumberes, Torongo, Mogotio, among others. So they had to move during the payday. Members had to travel from their respective places to Eldama Ravine to collect their payments. That is when we saw the need to have the branch network near to them. And so we, in the year 2011, we decided to have a branch network near to the customers, and those are our farmers. So that is why we opened the branch Mumberes and Torongo and Mogotio. So the three branches were opened in the year 2011, just to make sure the farmers gets the services near to them all the time. So by then, the membership increased so much, and we saw the need also to go nearer to the customers who are coming from Sageri and also Emining. So the year 2012, we came up with the two branches, that is Emining branch and also a Sageri branch. Why open these branches in those small centers? Our basic objective was to have the services near to our customers. And as I have said, our customers, our main customers who are coming from those areas are farmers, and their pay or their income is very low. So when we subject them to traveling again, they again eat on their pay, monthly pay. So in the long run, they go home with nothing. So the objective for the Sacco was to take the services nearer to their customers. We saw there is also need, and the branches, however small they are, they were making profits. So we saw the need to have more branches, and now we went to the head of the head office for the county government, and that is Kabarnet town. So we opened a branch in Kabarnet as well as a branch in Flux in the year 2014, just to make sure we spread systematically within our area of jurisdiction. Thereafter, we went to Kambi ya Moto. During the same year, 2014, we saw there is need to encroach Nakuru and approaching from the outskirts point of view. So we opened a branch in Kambi ya Moto in the year 2014. Thereafter, we went to Marigat because that is where our farmers are coming from, especially those who are dealing with irrigation schemes. So we opened the branch in the year 2015 in Marigat town. Thereafter, we came now to the head office where Eldama Ravine branch is, and we decided to make sure that we have our own premises whereby we will not be paying rent and having even more income from rental income. So we hired our members or requested our members to buy shares towards the construction of our building. And then the year 2017, we started the construction, and by the year 2018, May, we opened officially our head office in Eldama Ravine. That is where we are. Recently, or last year, that is the year 2020, we saw there is need to diversify from only dairy farmers and also business people to have other farmers inclusive, so that we can diversify the risk in our society. So then we went to Kapsabet to attract tea farmers. That was the year 2020. So right now we have another branch in Kapsabet, and going forward, we will try as much as possible to diversify our services So that the SACCO remains sustainable and profitable to our members. And again, SACCOs relies on innovations and also leveraging on partnership. So we are continuously improving on innovations and also partnering with other financial institutions to make sure we offer the relevant services to our customers all the time. Welcome and join Skyline as soon as you can if you have not.
My name is Philip Kibet Arus, Team Leader, Mumberes Branch. Skyline Sacco Mumberes Branch was established in the year 2011. The reason it was established, it was to cater for the needs of the farmers, more so milk farmers. Since its inception, we started with about 471 members, which it has grown tremendously into 5,283 currently.
Karibu kwenye tawi letu la Skyline Mumberes. Tulizindua uwepo wetu mjini Mumberes mwaka wa 2011 kupitia Skyline tawi letu la Mumberes. Lengo letu kuu imesalia kuwa huduma kwa mkulima wa ng'ombe wa maziwa ambao walilazimika kusafiri hadi kwenye makao yetu makuu ya Skyline Eldama Ravine kupata malipo yao. Philip Kibet Tarus ni meneja wetu katika Skyline tawi letu la Mumberes. Chini ya uongozi wake, idadi ya wateja wameongezeka kutoka 471 hadi 5283. Faida kuu kwetu, kwani huduma zetu ni tofauti. Kando na mfanyabiashara, tunahakikisha kuwa mkulima hapati wasiwasi wowote katika kuendeleza ukulima wake. Huduma inayopendwa sana na mteja wa Skyline tawi letu la Mumberes ni mkopo maarufu Maziwa Loan kwa 80%, ikichangiwa na hali ya anga ilivyo katika sehemu hii ambapo kando na ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, ukulima wa viazi hunawiri.
Skyline has the best, especially Mumberes has the best products for their members. First, we have what we call Maziwa Loan for milk farmers, then development loan, school fees loan, boost loan for business persons, and microcredit for group loans or group members. Our niche product is a Maziwa loan, yes, which is entailed for milk farmers. We know the comparative advantage of this area in terms of climatic conditions is dairy farming, then potato farming and others. So we have entailed so much on milk farmers, giving them their products.
Kutokana na soko linaloendelea kukua na kubadilika, Skyline tawi letu la Mumberes tumekumbatia teknolojia kupitia kuwarahisishia wateja wetu huduma za kutuma na kupokea pesa popote walipo kwa simu zao za mkononi, maarufu mobile banking kwa jina Sky Chapa, na pia kwa kutumia kadi ya kutumika katika mashine ya pesa maarufu ATM inayoweza kutumika popote.
Considering the technology, we know the technology is changing very fast and we must adapt, because if we don't adapt, it will sweep us away.
So first and foremost, what we have done, we have developed mobile banking called Sky Chapa, whereby members, they can transact from their places, their home of places. Also, we have come up with ATM cards, Skyline ATM card, so that they can transact wherever they are. Especially nowadays, there is this pandemic of COVID-19. What we have done, basically, they can transact from the comfort of their home. Also, they can borrow loan called mobile advance, which is half of their milk proceeds. Yes, so that they can withdraw at the comfort of their home.
Siri kuu ya kukua kwa Skyline tawi letu la Mumberes kwa kasi ni huduma tunayompa mteja. Meneja wetu Tarus akisema kuwa huduma tunayompa mteja humfanya kurejea tena na hurejea na wateja wengine waliopata kupewa sifa zetu. Hata hivyo, mteja pia hupatwa na changamoto inayomfanya kutolipa mikopo yake kwa wakati. Mfano, wizi wa bidhaa ya biashara au hata ng'ombe. Misimu yanapobadilika haswa wakati wa kiangazi na ng'ombe wengine kupunguza kiwango cha maziwa.
The secret behind is one, is about customer service. Yes, customer service is the key. Number two is the product. If you give a customer the best product, he will come for more. And also, they will spread through the word of mouth. Yes, that is the secret of our branch, Mumberes. That is customer care and or customer service, and the product which was entailed to help them. Anything which has the best side of it, it has the downside. One, our majority are milk farmers. So one of the challenges, one, is about the erratic climatic conditions, whereby sometimes there is prolonged drought, and those affect the repayment of loans. Even to an extent, some cows die. So it makes a farmer economic condition to deteriorate. Secondly, there is some instances whereby there is theft. There is theft of cows. So that is really the challenges, yes, which we are working on it to see how we mitigate, including coming with insurance for cows, and also working with authorities so that we can tail the theft.
Ushindani kwake meneja wetu hapa Skyline tawi la Mumberes si hoja, kwani ni fursa ya kuhakikisha tunampata mteja mpya kila wakati, haswa mteja ambaye hajajua jinsi ya kuimarika kimaendeleo, iwe ni ya ukulima au biashara.
Competition as such, it depends on perspective on what you look, because if there is no competition, you don't grow, you stagnate. So me, I consider competition as an opportunity. You see where there is untapped market for growth. So competition is an opportunity for us. Yes, and we tell them, come on.
Tawi letu lina wafanyakazi 5. Ushirikiano wetu umefanikisha jinsi tunavyomhudumia kila mmoja baada ya mwingine kwa dakika 3 kwa kila mteja. Wateja wetu walio na kadi si lazima kujaza karatasi kuhudumiwa, bali hushauriwa kuwasilisha kadi lake kwa mhudumu na kupata huduma papo hapo.
Tunaendelea kunawiri na kuwavutia walio kwenye vikundi kuwekeza zaidi. Sasa hivi tunahudumia vikundi 32 katika Skyline tawi letu la Mumberes. Mbinu hiyo ya vikundi ikiwa na fursa ya kila kundi pewa kitabu cha hundi maarufu checkbook, mikopo kwa riba nafuu, faida kwa mtu binafsi na kundi kwa jumla.
Currently we have around 32 groups in Mumberes branch. So they put their money together so that they can borrow the loan. You see, there is what we call a collective advantage or economies of scale, whereby when you come together, we can do something which is bigger. So they collect their savings and put it together under a certain group, and we can give them loan. Yes, and we can also offer them the banker's checkbook for their transaction, for easier transaction. Yes, and when they put that, we get there is interest at the end of the year for their deposits in form of interest on savings. Yes, which is very attractive and very competitive.
Skyline tawi letu la Mumberes tunapanga kuwafikia wakulima wengi wa majani chai katika maeneo ya Londiani na Kericho, na wakulima wa ng'ombe wa maziwa kufikia maeneo ya Timboroa na Madharu, na wateja wengine zaidi kwa kipindi cha miaka miwili mitatu ijayo.
2 to 5 years we should have expanded, because we are targeting now more tea farmers, Londiani towards Kericho, and also more milk farmers from the regions of Timboroa and Matharu. And through that, and also considering we have opened another branch, we can liaise so that we can see we serve farmers in between. Yes, and that will help us grow tremendously. So Mumberes in the next 2 to 5 years will have grown to another level.
Skyline tawi letu la Mumberes tunalenga kuchangia ukuaji wa kifedha na maendeleo. Mteja yeyote hapaswi kujikosesha fursa hiyo. Sylvester Keitan ni mteja mkongwe aliyetambulishwa kwetu Skyline tawi la Mumberes na mmoja wa waanzilishi wetu. Keitan amekuwa akijihusisha na ukulima wa ng'ombe wa maziwa tangu mwaka wa 2004. Ni mmoja kati ya wateja walionunua mgao maarufu shares wakati Skyline tulikuwa tunajenga jengo letu jipya la Skyrise Plaza katika mji wa Eldama Ravine. Keitan anasifia huduma zetu hapa Skyline tawi la Mumberes kuwa ni yenye mpangilio bora na haina tashwishi.
Skyline nilijua zamani sana. Nilikuwa introduced na Bwana Barwet. So wakati Barwet alini approach, kwa maana mimi ni mkulima, mimi ni livestock farmer, nafanya zero grazing, serious zero grazing. So akani approach na nikajoin Skyline. Since that time up to now, I think it was 2004. Faida ya Skyline ni wakati sisi wakulima tunashikwa na matope ya pesa, ukikwama kidogo unakimbia Skyline, anakusaidia kwa kifedha. Nilinunua shares wakati ule, wakati tulikuwa tunajenga, tulikuwa tuna plan kujenga hiyo nyumba ya Skyline, na mwenyekiti wa Skyline akatu approach tununue shares, na nikanunua shares hapo.
Esther Tanui anatokea maeneo ya Equator. Uhusiano wake nasi ulianza Skyline tawi letu la Mumberes ilipozinduliwa. Kupitia kuwekeza kwake, ameweza kuchukua mkopo wa kununua trakta na hata kufungua kituo cha kuuza mafuta, na bado anaendelea kufaidika zaidi.
Nilianza Skyline wakati alifunguliwa Ravine.
Nikaendelea kuweka savings yangu nini pesa yangu Skyline Ravine wakati alifungua. Sijui nilikuwa mwaka gani, hata siku kujua mwaka nilikuwa gani. Nikaweka pesa yangu hapo mpaka wakati alikuja hapa ndio kaambiwa Ravine hapa ni sawa. Nikaendelea mpaka saa hii, mpaka nikakopesa loan yangu kwa Skyline, nikatupa huko, nikasema sasa Skyline ndio mambo yote, kwa maana nilianza wakati alianza Ravine, na nikafuata mimi tena mpaka hapa niko nyumbani sasa.
Peter Maina ni mkaaji wa Timboroa. Uhusiano wake nasi ulianza aliposikia sifa zetu kutoka kwa marafiki na yeye mwenyewe kutafuta ushauri kuhusu tawi letu la Skyline Mumberes kabla ya kuja kufungua akaunti nasi. Maina alitutembelea Skyline tawi letu la Mumberes kwa ushauri zaidi na kuanza kuwekeza. Anajihusisha na shughuli ya biashara na ukulima wa ng'ombe wa maziwa, na tangu kuanza uhusiano wake nasi, anasema uaminifu wa mteja utamfanya kukua zaidi.
Hali ya saa Skyline nilisikia na watu wakiongea hali ya Skyline, na wakati kwa nikisikia nikasikiliza mawaidha nikiwa kule nje, na wakati niliweza kusikia nikaweza kukaribia na ili ya kwamba nikuje nifuzwe zaidi na nijue hali ya Skyline. Na wakati niliweza kukaribia nilikuwa mkulima tu mdogo, na wakati kwa mkulima mdogo nilikuwa mkulima mdogo wa ng'ombe, nilikuwa nikifuga ng'ombe kule nyumbani, na nikifuga ng'ombe nilikuwa nikiuza tu maziwa kule kwa maduka kuuzia watu. Lakini wakati niweza kusikia na mashawishi, nikasikia kushawishiwa, nikakaribia na nikawa mteja, na sasa niko na miaka kama 4. Skyline imenisaidia kwa hali ya ukulima sana. Ukulima wangu umeinuka, nimekuwa mkulima wa ng'ombe, viazi, njugu. Sasa wakati niweza kujiunga, iliweza kunisaidia kwa pesa, kwa fedha, maana sikuwa na pesa, pesa yangu ilikuwa ni kidogo. Nikaweza kuja nikasikia kuna loan, nikaweza kukopa loan, nilikilipa tu kidogo kidogo, nikaweza kuinuka tu kidogo kidogo. Na sasa ninaendelea tu nikishukuru kwa maana ninaendelea kujimudu. Mwenye hajajua hali ya Skyline, ni vizuri ningeweza kuambia kila mmoja aweze kukaribia, maana wengi wanakaa mbali kwa ajili ya uoga, kama vile nilikuwa nikikaa mbali, lakini wakati niweza kusikia nikaweza kukaribia na ili ya kwamba niweze kufaidika. Sasa mtu asiogope akiwa mbali, akisikia pengine, akiikaribia ataweza kukopa pesa na ataweza kulipa tu kidogo kidogo, na akiweza kukopa pesa na aweze kulipa tu vizuri, asikuwe mdanganyifu, akuwe mwaminifu, ataendelea kukopa pesa nyingi na atasaidika.
Beatrice Kipsang ni meneja katika shirika hili la wakulima la Mumberes. Uhusiano wao nasi Skyline tawi letu la Mumberes ulianza yafika miaka 10 iliyopita. Beatrice anasema shirika la wakulima la Mumberes awali ilikuwa inawalipa wakulima wake kwa njia ya mlolongo, swala ambalo limebadilika, kwani wakulima na wafanyakazi wake wamefungua akaunti nasi. Sasa wao hupata malipo yao kupitia benki letu la Skyline tawi la Mumberes, wengine kupitia huduma zetu za simu za rununu.
We have mutual relationship with Skyline Sacco. We've started way almost 10 years back. Skyline Sacco has assisted us so much, especially in paying our farmers. We used to do mlolongo payment of cash through the box. But currently we have efficiency in terms of payment of our farmers, because farmers normally open their accounts through Skyline Sacco.
Wakulima wa shirika hili wamepokea huduma za afisa wa nyanjani kwa haraka. Hii ni baada ya Skyline tawi letu la Mumberes kuwezesha huduma hiyo kuwa ya kasi kwa kuwapa wakulima hao pikipiki. Pikipiki hizo huwasafirisha maafisa wa nyanjani kupitia baadhi ya barabara mbovu ili kumfikia mkulima wakati kuna hitaji la dharura kwa mifugo. Beatrice anadokeza kuwa tumekuwa kama wazazi kwa shirika la wakulima la Mumberes kwa kujitolea kuwapa mawaidha mara kwa mara. Meneja Beatrice amewahimiza wakulima wa maeneo hayo kufungua akaunti na Skyline tawi letu la Mumberes ili kuweza kufaidika na huduma zetu, huku akirai kampuni na vikundi tofauti kuchukua hatua ya kuimarisha ukuaji wao kupitia Skyline tawi letu la Mumberes.
Skyline Sacco, they have assisted us so much in extension services. Basically, when proficiency of a motorbike through to enable fast reaching the farmer easily through motorbike, through the AI services. Also, Skyline has been like a father to Mumberes Farmers Cooperative Society. Basically, I can say we do consultation in much of the things, assisting us in terms of advice with their CEO, Mr. Alan. We appreciate so much. Okay, I want to tell specifically farmers from Mumberes Cooperative Society, kindly join Skyline, open an account there, and you will reap a lot of benefits from Skyline Sacco. One, you can acquire loan, you can repay loan in a smooth way, and other benefits for advances and so forth. Skyline Sacco have institutional loans for staff if they do pay their staff through Skyline Sacco. Also, companies or registered groups can also open an account through Skyline, and they will reap a lot of benefits from the same.
Claire Cheptoo Ruto ni mhasibu katika shirika la wakulima la Mumberes. Claire anatupa mtazamo wake kuhusu ushirikiano wao nasi Skyline tawi la Mumberes. Anasema tumewafaa wafanyakazi na wakulima wao wa maziwa kupitia kuwalipa mishahara kwa wakati na huduma inayowawezesha kupata mikopo kwa wakati, miongoni mwa huduma zingine za kifedha.
Skyline tumefanya kazi nao kwa muda mrefu, more than 10 years now. Tumefanya hao wamekuwa our financial partner for a very long time. Wametusaidia kwa upande mwingi, wamesaidia cooperative society kama society, wamesaidia wafanyikazi wetu, pia wakulima hao ndio wamesaidika zaidi.
Shirika la Mumberes lilianza na kuchukua maziwa kutoka kwa wakulima na kuwauzia wateja pekee kwa muda, hadi waliposhirikiana nasi Skyline tawi letu la Mumberes. Ushirikiano wetu umewawezesha kupitia ufadhili wa mikopo kununua mashine ya kuzalisha bidhaa zinazotokana na maziwa kama vile maziwa lala yenye ladha tofauti. Bidhaa hizo sasa zipo katika soko nchini Kenya. Uzalishaji huo umechangia wakulima kuwa na uaminifu nao na kuongezeka kwa idadi na hata kiwango cha maziwa kuongezeka.
Mumberes Cooperative Society ni cooperative ambayo ina deal na maziwa. Wakulima wetu ni wakulima wa maziwa. So hawa wakulima huwa tuna collect maziwa kwa wakulima, alafu tunapeleka kwa processor moja, alafu mwisho wa mwezi tunawalipa. Tukianza tulianza na maziwa fresh. Lakini kwa sasa kwa sababu ya hiyo cooperation na nini tumenunua machines kama ambazo mnaziona hapa. Tuna process maziwa yetu. Kama tuko na hii Cow Gold Mrusik ambayo ni maziwa mala lakini ile ya kienyeji, na tuko na yogurt types mbili, vanilla na strawberry.
Mhasibu Cheptoo wa shirika hili la wakulima la Mumberes ameyasihi mashirika kutembelea Skyline tawi letu la Mumberes ili kupata ushauri zaidi. Miaka 5 ijayo, mhasibu huyu anasema wakulima wataimarika kimaendeleo na kimaisha, kwani Skyline tawi letu la Mumberes tunaendelea kujaza pengo lililokuwa limechukuliwa na madalali.
Kampuni ambazo hazijagundua Skyline, ningependa kueleza kwamba waende waongee na Skyline, wa embrace, kwa sababu hakuna, I don't think kuna loan yoyote ambayo Skyline hawezi provide, kwa sababu hata kwa magroups wanapeana, kwa loan za biashara wanapeana, all kinds, school fees, wako na loan za school fees, wako na loan ya wakulima. Pia wakulima wetu pia wanapanda viazi nini, kuna loan inaitwa viazi loan, wanakupea after umevuna viazi, ndio unakuja unalipa loan yao. Miaka 2 5 hivi, naona uhusiano huu una grow. As much as Mumberes ina grow, at the same time Skyline pia ina grow, kwa sababu tukiwa partnership ni both sides are winning. Sisi tunafaidika, pia hawa wanafaidika, kwa sababu pia hawa wakulima tukizidi kupata wakulima wengi, pia hawa wanazidi kupata customers wengi. So kwa sababu ya hiyo tunafikiri tuta grow with time. Wakulima wengi pia watakubali kuleta maziwa, kwa sababu in fact that is the only reason tuko naye over the advantage tuko naye over the brokers. Kwa sababu tunaambia mkulima utapelekea maziwa broker, utapata loan siku gani, utawahi jiendeleza siku gani? Leta maziwa hapo uende Skyline muongee nao, wakupee loan uongeze ng'ombe. Ukiongeza ng'ombe pia sisi tunafaidika.
Joshua Rono ni mkulima wa ng'ombe wa maziwa katika sehemu ya Tambarus, kaunti ndogo ya Eldama Ravine, gatuzi ya Baringo, na pia ni mteja wetu Skyline tawi la Mumberes. Hapa ni katika shamba lake la nyasi ya ng'ombe. Nyasi hii itakatwakatwa na kutengenezwa kuwa vipande, kisha kuwekwa kwenye sehemu ya kuhifadhi kwa utumizi wa kila siku kuwalisha ng'ombe wake wa maziwa. Hili ni tanki lake alilopata pia kutoka kwa mkopo aliochukua nasi Skyline tawi la Mumberes. Ng'ombe hawa anasema aliwabadilisha kutoka aina ya zamani. Alichohitaji ni kujengea sehemu hii ya kisasa iliyorahisishwa na mkopo kutoka kwetu Skyline tawi la Mumberes. Sasa anaweza kukamua ng'ombe wake mara mbili kwa siku na kuwasilisha maziwa yake kwa shirika la wakulima ya Mumberes kila siku na kupata malipo yake mwisho wa mwezi kupitia kwetu Skyline tawi la Mumberes. Mwanzo, Joshua alikuwa na kundi lake la wanachama 6 na kuanza kuwekeza shilingi 6,000 kila mwezi. Wakati huo anasema shirika letu la Skyline tulifahamika kama Baringo Farmers Sacco na makao yetu makuu yalikuwa mjini Eldama Ravine. Walifunga safari kila walipotaka kuwekeza hela zao kwa akaunti yao, kununua mgao maarufu shares au kuwekeza hela zao. Kupitia kundi hilo tulimruhusu kupata mkopo wa kwanza wa mradi wa ng'ombe na baadaye kupata mikopo nyingi. Hatimaye ikawa nafuu kwao Skyline tawi letu la Mumberes tulipoingia mjini Mumberes. Kuwa karibu nao tuliokoa muda wao kusafiri na hata kuongeza idadi ya vikundi kuwa zaidi ya 8. Vikundi vyake viwili vinaendelea kufaidika nasi kupitia ujuzi wa ukulima alionayo Joshua. Ujuzi huo anasema anapokea mara kwa mara kutoka kwa wafadhili wanaoletwa nyumbani kwake nasi Skyline tawi letu la Mumberes kutoka umbali wa Uholanzi na Uswizi. Miaka miwili mitano ijayo, Joshua ana azma ya kujipatia trakta ya kumsaidia kulima shambani. Anasema kwa sasa anakazana kuongeza mgao wake kuafikia lengo hilo.
Safari yangu na Skyline imeanza kitambo kidogo, ambaye ni mwaka wa 006 ambapo tulianza kikundi tukiwa na wanachama 6, na hapo ndio safari yangu na Skyline ilianzia. Tukaanza tukafanya savings na Skyline, na tulifanya na tulipofikisha kila mtu shilingi 6,000 so tukatarajia sasa kuomba loan, na tulikuwa naogopa sana. Ilikuwa inaitwa Baringo Farmers Sacco wakati huo, tulikuwa tunaenda mpaka Ravine kupeleka savings na loans yenye mtu amechukua. Safari yangu ikaanzia hapo na nikakuwa mmoja ambaye walipata kupata nafasi ya kuchukua loan na Skyline wakati huo, na nikachukua loan mkopo. Wakati huo nilikuwa nasema ni kubwa sababu nilikuwa naogopa loan. Nikachukua loan ya 20,000 na hiyo pesa ikanisaidia, nikakuja nikanunua ndume mbili sababu mimi niko na hiyo vision ya ng'ombe tu. Maishani mwangu ninaona tu ng'ombe tu, ng'ombe tu, ng'ombe tu. Na nikanunua ndume wawili, na nilipouza ng'ombe, hata ng'ombe ndume moja niliuza 35, na niko karibu kumaliza loan, na nika clear loan za Skyline, na nikaenda sasa kuchukua loan ya pili. Hiyo ni mwaka wa 2007 008 nikachukua loan. Sababu ile ingine nilikuwa nimechukua na nilikuwa nimeandika miezi michache, miezi 8, sababu ilikuwa 20,000. Repayment ilikuwa tu, na nikamaliza baada ya miezi 8 hiyo. Nikamaliza nikachukua loan ya 50,000 na nikaendelea nayo nikamaliza. So safari yangu na Skyline na kikundi. Hapo tukakuja pia tukapewa, tukakuja hapa za Mumberes tukapewa, tulipopewa sasa branch yetu. Sasa branch ikakuwa imetusaidia, hatuendi Ravine na tushughuliki kwenda mahali popote. Ikakuwa tu sasa ni kwenda hapa na Mumberes ikakuwa ni mahali karibu kwetu. Sasa tukaanza kufanya share savings mingi, tukaanza kufanya pia na Mumberes Cooperative, tukikata pesa zingine zinaenda kwa Skyline ambazo zinaitwa development ambayo utapata share sacco, alafu utapata kuchukua development loan, ambapo nimewaonyesha hiyo tangi ambayo nilichukua na Skyline 2012. Skyline ina cooperate na Mumberes Cooperative Society, na wakati mmoja tumekuwa na donor kutoka Switzerland na kutoka pia Netherlands ambayo wamekaa kwa hii shamba, wamenisaidia pakubwa. Na Skyline ndio walikuwa kipaumbele kufund na kufanya chochote kile na kufanya hiyo visiting. Hiyo visiting ni Skyline wanafanya. Shares ni kuanza pole pole, kiwango kama ni ukisikizana na Skyline kama ni 200 ama 500. Shares. Kuna shares, mimi nasema shares kuhusu, niko na shares mara karibu mara tatu hapo mimi. Niko na shares za kikundi. Niko na shares pia ya sacco, na niko na shares pia ya cooperative ambayo inakata na kupeleka pale ambayo itakuwa sacco shares. Skyline imenisaidia na imenipeleka pakubwa mimi. Sababu kama ni school fees ya watoto yangu inapita Skyline, kama ni nini ya Skyline yote inapitia Skyline. So hapo kimbele nataka Skyline ipate kunifadhili, nipate kukuwa na tinga kwa shamba. Tinga ya kulima na pia ya kubeba, sababu nitakuwa na trailer. Trailer nikiweka trailer sababu niko na shares. So ni mimi mwenyewe nijitahidi niwe na shares ambayo itanimudu nipate kukuwa na tractor. Vikundi ambayo nimepata kuwafunza ni zaidi ya 8. Zaidi ya 8 ambaye nimekuwa role model kwangu. Wameona venye nimefanya na kikundi yangu. Mimi niko na kikundi mbili ambayo inafanya savings na Skyline.
Niko na Mumberes Progressive ambaye tuna deal tu na mambo ya maziwa, ng'ombe wa maziwa. Niko na wakulima 11 na pia niko na kikundi ambaye imechanganyana wa biashara na wakulima. Kuna wakulima wa kuku na kuna wakulima sasa mimi nikiwa mmoja wao wa ng'ombe wa maziwa.
Umahiri wetu wa kuendeleza ukuaji wa jamii unadhihirika wazi kupitia safari ya wateja wetu. Safari unayoweza kusafiri kwa kufungua akaunti nasi Skyline tawi la Mumberes, kwani akiba huanza na kidogo chako cha kila siku. Tutakupa mawaidha ya jinsi ya kufaidika na uwekezaji wako. Kubali tuanze safari nawe.